Hello, hello my good people. Hope you're doing fantastic. Welcome back to KEMMY SHANTY TV. Kama wewe ni mgeni, kama kawaida tafadhali subscribe, na kama wewe ni returning subscriber, thank you for always coming back and appreciating what I do. Guys, nawashukuru sana. Tunaelekea 1K subscribers. Tafadhali, tafadhali. Kama unapita hapa tu, just subscribe, like, share na ucomment. Yes, so hii ni ile siku tumeona mwezi wa Disemba umefika, vitu zinaenda kupanda bei. Nikasema ni aje, acha niingie mtaa wa Eastleigh ni pick pick vitu kama bado vitu hazijapanda bei. Apart from that, mimi nauza nguo, viatu za watoto, anything yenye inauzika na clothing. Yeah, kama unataka ku ni promote, niko kwa mtandao huko TikTok kama Miss KEMMY SHANTY, Facebook Miss KEMMY SHANTY, I mean Facebook Shantel Kemmy. Ya, ukinipata pale, hata hapo ukicomment kama uko Gulf countries na unataka mtoto wako, unataka ni maybe hauna njia ya kutuma nguo kutoka Nairobi kwenda ushago, you can hit my inbox Instagram, Facebook and TikTok. Yes, uniambie unataka nini. So hii siku my brother ndio director hapa nyuma, but nimemnyang'anya kidogo sasa nikuwe director at least nishike shike hapa juu siku anataka ni rekodi nikitembea hapo. Yeah, so sisi ndio hawa, hii ni mtaa wa Imara Daima. Kama unaishi Imara Daima, I'm very sure utajua hapa. So hapa hivi niko na best yangu hapo. Kaenda ndio hiyo mimi nikamgotea, mambo vipi, poa. Hivyo tu kidogo nikaendelea. Unajua salamu ya Mungu si mbaya. So tukaendelea kutembea, tunaelekea kwa stage hapa Bakita, si upande ya gari hapa Bakita stage. From nyumba yangu na Bakita si mbali. So tunaelekea huko tupande gari tuelekee Eastleigh.
Socializer.
Pangua, Yesu pangua. Wamepanga mipango ili nianguke, wamepanga mipango biashara yangu ianguke, wamepanga mipango ndoa yangu ivunjike, wamepanga ili nife mimi niishe, wamepanga jina langu lifutike.
Yes, so guys, hapa tuko ndani ya Eastleigh kwenye mjengo. Sasa tunazurura, tunaangalia viatu. He, vitu zimepanda bei my friend. Mwenye anataka kununua vitu za watoto, viatu nini, hata za watu wakubwa, tafadhali buy this week. Next week. Saizi unaenda soko leo, kesho imepanda kidogo. But anyway, God is good. So tuko hapa hivi lakini unajua tuko mimi, bro wangu na in-law wangu, lakini njaa nayo tumezurura, hata hakuna kitu tumebuy. Tuliingia saa 3 mpaka saizi hakuna kitu tumebuy. We kikaturamba, tukasema ni aje, hebu tutafute ka place tukule. Mi naye ndio huyo, nikaona we si do, hebu niwapeleke hapa kwa vibanda. Nikawapeleka nione hata reaction yao, but they like the food despite tukapewa chapo choma, hata tuko tunajua chapo choma inakaaje. Guys, continue watching. We chapati choma ndio sisi sasa tunatafuta kibanda. He, sema. Sasa hapa kwa hoteli tukaulizana tukule nini? Ugali ni bei kali but tena hiyo ugali ilikuwa imeisha. So tukaamulia chapati choma na nyama. Sema kitu hatujai kula, wacha kitu bo, lakini tukajikaza juu we pesa yenye tunalipa hapa. He. We tumekula tumeshiba, hakuna kitu tumebuy. Huyu ni in-law wangu anafinya hapo simu. Sasa tunaulizana, unajua tujui Eastleigh vizuri, tunaulizana building yenye tulikuwa tusha book kitu hadi tukawekewa manguo tunafaa kwenda kulipa ni gani. So tukaamulia tusimame stairs tuangalie. Kupiga macho hatuoni, watu ndio wamejaa. Hey, wacha niwaambie saizi kweli yani watu wamejaa hadi nikajiuliza kwani huku ni Kenya ama ni wapi? So tukatafuta hiyo place, tukatafuta hiyo place kidogo hivi risasi. Kama kuna mtu alikuwa jana Eastleigh on Wednesday, Tuesday I mean, mnakumbuka risasi zilipigwa hapo juu ya wezi. So tukiwa hapo Tukapiga piga macho, hatuoni. Tunangoja hata watu wapungue wapi. Kumbuka hakuna kitu tumebuy. We, hey. Tulikaa tukaamua tukaona we, hebu tuende tuangalie vitu ya mwisho tuende. So guys, hapa tukaamua ni kuumeria umeria. Marisasi nayo ndio hiyo tu watu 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 watu. We, my first time kusikia mlio wa risasi, nilisikianga tu kwa DJ Afro peke yake. Kumbe ni kitu hata mimi naweza kuwa nayo.
Wamepanga mipango ili nianguke, wamepanga mipango biashara yangu ianguke, wamepanga mipango ndoa yangu ivunjike, wamepanga ili nife mimi niishe, wamepanga jina langu lifutike. Baba nakuomba utangulie ukaipangue, Yesu nakuomba utangulie ukaipangue. Kama kuna mipango yoyote wananipangia, kama kuna mipango yoyote wananipangia, Yesu nakuomba utangulie ukaipangue, Yesu nakuomba utangulie ukaipangue. Kama kuna mipango yoyote wananipangia,